Serikali ya Marekani imetangaza mpango wa kuongeza ushuru kwa bidhaa mbalimbali zinazoagizwa kutoka China, hatua ambayo imelenga kushughulikia kile ambacho kinaitwa sera zisizo za haki za kibiashara za China.
The move is Beijing's response to the Trump administration's added 10% tariff imposed on all trade.
Hatua hii inakuja wakati ambapo mvutano wa kibiashara kati ya mataifa haya mawili yenye uchumi mkubwa zaidi duniani ukiendelea kuongezeka. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Biashara ya Marekani, bidhaa zitakazoathiriwa na ushuru huo mpya ni pamoja na vifaa vya kielektroniki, nguo na bidhaa za kilimo. Ushuru huo mpya unatarajiwa kuanza kutekelezwa rasmi mwezi ujao baada ya kipindi cha majadiliano ya umma. Waziri wa Biashara ya Marekani alisema, hatua hii inalenga kulinda wazalishaji wa ndani na kuhakikisha kuwa biashara ya kimataifa inafanyika kwa misingi ya haki na usawa. Kwa upande mwingine, serikali ya China imekosoa hatua hiyo na kuahidi kuchukua hatua za kulipiza kisasi ikiwa Marekani itaendelea na mpango huo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China alisema, Marekani inapaswa kuacha vitendo vya upande
The U.S. started several
贸 易战关税 战没有赢家。
mmoja na kujiepusha na hatua zitakazoharibu zaidi uhusiano wa kibiashara kati ya nchi zetu mbili.
Trade and tariff wars have no winners. What is needed what Tariff really declared in the last first Trump administration.
Wachambuzi wa masuala ya uchumi wameonya kuwa hatua hii inaweza kuongeza mvutano wa kibiashara kati ya Marekani na China na kuwa na athari kwa uchumi wa dunia kwa ujumla.
It's not.
Wakati huo huo, wafanyabiashara na watumiaji wa bidhaa wanajiandaa kwa uwezekano wa ongezeko la bei za bidhaa mbalimbali kutokana na ushuru huo mpya.
decrease Washington's trade deficit with China, which hit a record $295 billion last year. He says the added